Leo tumefanikiwa kufanya zoezi la kuwatembelea wafanyabiashara mkoa wa Kaskazini katika eneo la Nungwi. Tumewatembelea wafanyabiashara wadogo wadogo pamoja na wakati. Lengo la kuwatembelea wafanyabiashara ni kukagua usajili wao, lakini vile vile kukagua matumizi ya mashine za kielektroniki. Lakini vile vile katika zoezi letu tumegundua matatizo mbalimbali au changamoto mbalimbali wanazokabiliana nazo wafanyabiashara. Kuna baadhi ya wafanyabiashara wasasajiliwa, mashine wanazo, lakini hawatoi risiti.
Au hujapewa maelekezo? Okay, miongoni mwa changamoto za wafanyabiashara ni kwamba wale wauzaji wao wanapowapa dhamana ya kusimamia maduka yao, wengi wao hawapi taaluma namna gani ya kutumia hizi mashine.
Hajanielekeza bado.
Hii ni changamoto ambayo imekuwepo kwa wafanyabiashara wengi. Wengi wao wanaowaweka madukani hawawapi taaluma ya kutumia hizi mashine. Hatima yake kama huyu taxpayer hapa ana muda wa miezi 3 amekuwa na hii mashine lakini hajawahi kuitumia hata siku moja.
Kwa hiyo kubwa sisi tulichokifanya leo kwamba kutoa elimu kwa wale wafanyabiashara, kuwapa elimu wale ambao walikuwa hawajajisajili, kuwapa elimu waje kujisajili, lakini vile vile kwa ambao walikuwa hawana mashine za kutolea risiti za kielektroniki wafanye utaratibu. Tumewafahamisha jinsi ya kupata zile mashine na wametuahidi kwamba watafanya huo utaratibu. Lakini kwa ambao hawatoi risiti tumewapa onyo la mwisho kwamba mtu ambaye atakuwa anafanya biashara anayo mashine ya kutolea risiti lakini hatoi risiti za kielektroniki, faini yake ni milioni 2. Kwa hiyo tumewapa elimu hiyo na wameahidi kwamba watatoa risiti inavyotakiwa.
Nawashajihisha wafanyabiashara wenzangu watoe risiti kila wanapofanya mauzo.
Toa wito kwa wafanyabiashara wenzangu tujitahidi kile tunachouza tutoe risiti.
Lipa kodi, tulipe kodi kwa maendeleo Zanzibar.